Big up tuko, nimetoa hii story kwenu. Sasa huyu msichana kwa hapa ni msichana mdogo sana wa miaka 14, anaitwa Shazine. Na Shazine vile tunabonga saa hizi, mazi hajulikani place yenye yako. Unasikia saa date 7 vile ilifika, si ni machuo zifunguliwe. Udem anasomea place inaitwa St Clair's, ni chuo fulani huko side za Vihiga. Sasa vile chuo zimefunguliwa, si niende ya report atoke my area, ni ka boarding school. Vile ameenda huko hivyo kitu date 15 usikii sasa administration inaenda kumake maripoti pale Mbale police station wakisema ati huyu mtu yeye hapatikani na hajulikani penye yako. Sasa si ni hawa waambie wazazi sasa, stenje waambie wazazi sasa ati mtoto wenu hapatikani, si ni mzazi akuje. Sasa mzazi akikuja, kwanza kama baba anashindwa kucomprehend like mtoto anaweza kuwa alitoka aje kwa school compound kama nyinyi hamko rada, kwani security yenu iko aje? Well, hapo inafaa shule ndio ijibu hizo maswali. But kama mtu amekuwa high school na mtu amecheki, kuna maswali zingine high school inaweza shindwa kujibu juu shule kama mingi sana sana hizi zenye ziko huko hivyo ocha ocha, unapatanga fence kuna maplace imekatika katika, so anaweza kuwa alichomoka tu mazee bila shule kujua, na labda iko imefanyanga roll call, na labda sasa kama walijuaje amepotea, basi kama ndio akaenda kuripoti. Na wasikia mama ya mtoto anasema that yeye anataka mtoto wake sababu yeye alitrust hii shule at that inaweza ikachunga mtoto wake na mambo ikuwe poa. Okay, hebu nikuulize huyu madam kama Shazine, juu dem niko sure penye yako tu kwa mahali amechill, juu ni kuhepa tu alihepa chuo, hakuna kitu mbaya ilimfanyikia, na administration inasema haikumpeleka ati home ati mambo ya fees, juu wazazi ingekuwa ni hiyo, anasema hajamuona. Unajua, hebu acha nikupe story fulani, but same hivyo ndio imehappen. Nishaikuwa na mtu mwingine najua mwenye story kama hili mhappenianga, na time ya mwisho yenye alirudi akapata mtoto wake, alipata kumbe huyu mtoto alikuwa amehepa chuo akaenda akaolewa, alikuwa anaishi na ndume. Na sasa unajua shida ni gani? Assuming hiyo ndio kitu yenye Shazine amefanya mazee. Huyu ni msichana mdogo wa miaka 14. Na utapata sana sana ndio Shazine kama kametoka shule kakaenda kwa boy, ajaenda kwa boy ati mdogo, ameenda kwa kijana labda kwa miaka mbao, like ameenda kwa mtu mkubwa. Kitu ya kwanza msee anavunja law, kama ni ukweli hiyo ndio kitu ina happen. Msee anavunja law juu ako na kamaina. But pia huyu msichana mdogo mazee, kwani auangalii mtu wako 20 21, like huyu msee ni ngumu sana mkae na yeye sana. Juu kama hiyo couple, kama hiyo huyu msee na kushoni nilicheki story yake ili happen hivi. Usikisa huyu mtu alimpatianga ball, akarudi akamwacha. Sasa huyu msichana mdogo tena akaanza kutoa mimba. Mazee unapata mtu ako 23 lakini amefanya vitu mingi hata madamu miaka 40 bado hajafanya. So mtu mwenye yote bazi mwenye anaweza kuwa anajua mahali huyu shauri yako, huyu Shazine, acha ndio hizi namba zake za mzae wake na mkoro wake ziko hapa. Pigia wazazi ama pia weka Shazine kama utanicheki. Tokelezea, chapia wazazi uko fiti, kama ni chuo utaki useme wakange wakijua utaki chuo. Badala ya kupatia wazazi stress wanashinda usiku mzima na jua akikutafuta mazee. Kitu ya mwisho, hizi bundles tumesave tunazishika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Unaweza nunua hata ukiwa na kwa jahazi ya pesa yoyote, na kuna offers unabuy unapata once per day, angalia poster mzuri, na kuna zingine ukibuy utapata as many times as unabuy. In case kuna ngori ama zimekataa kuja, mimi take time, text hiyo namba iko hapo hivyo, but ni automatic ukibuy zinafika hapo hapo.